Wakasema apelekwe kwa boda.
Anapelekwa kwa boda.
Akiwa ameuliwa apelekwa boda.
Akiwa ameuliwa anapelekwa kwa boda. Anapelekwa kwa boda kufanya nini?
Sijui anaenda kumtumia, sijui anaenda kumtumiaje, sijui kumfufua, sijui nani, sijui kitu ampeleka, anaenda sijui kufanya madhabahu gani.
Eh? Hujui? Eh. Eh? Anaenda kufanya madhabahu na mwili yake.
Madhabahu.
Wanataka kumuua, waenda kufanya madhabahu na mwili yake. Eh? Alafu
Mimi sivyo tu ndo najua.
na mbona ulienda hiyo mission?
Mimi ni venye ilikuwa hatuja ilikuwa ya pesa mingi.
Eh.
Hatujaenda mission ya pesa mingi hivyo.
Eh.
Eh?
Ndio maana tulienda.
Ndio maana ulienda.
Yaani wewe ulifuata pesa, hujaleta story.
Unachukua. Tupatie address.
Alafu
Nataka tupatie address.
Address ile place penye walipeleka Jonte.
Vizuri.
Na wasichana umepeleka wangapi?
Tupatie address penye ulimpeleka hiyo place. Kila kitu.
Tunataka saa hii.
Inaitwa aje? Mdogo mdogo.
Hapana.
Anza.
Nilipelekea tu huyo mwenye alikuwa ametuitisha yeye.
Ilikuwa side za wapi?
Na huko chini.
Wapi?
Na huko chini.
Haina jina.
Ai, huko chini.
Haina jina.
Hakuna itango alituambia alitupea tu direction.
Unajua njia? Unajua njia?
Njia anajua.
Okay, sawa. Lakini tutakuwa yule mwingine ndiye atatupeleka. Ulikuwa na nani?
Wewe ule mwingine anajua.
Ulimpeleka na nani?
Tulikuwa wawili.
Mlikuwa wawili, wewe na nani?
Wawili. Sasa wewe utakufa leo, huyo mwingine kesho.
Na huyo mwingine.
Wewe unakufa.
Umesikia?
Hapana,
Wewe unakufa. Omba
Usipotuambia kila kitu.
kimsiniue.
maombi yako ya mwisho, wewe unakufa leo.
Kimsiniue, kimsiniue.
Mwisho. Nice.
So actually guys, on a serious note, ya tulikuwa we have one captive mwenye tumemshika, yeye ndo sasa amebaki and we are going to deal with him today. Today is today.
Today is another day.
Yesterday night we punished him and tuko na good news. Actually we have a good news. Alituambia, alitupatia direction ya kwake, tukaenda kwake, ndio tumetoka kwake saizi.
Yeah, tuka confiscate everything.
Tuka confiscate, tumesearch everything hapo ndani na alituambia tunaenda kupata dem huko.
Everything.
Unfortunately hatujapata huyo msichana.
Tungepata odem.
Ya, hatujapata mtu kwa hiyo nyumba.
Yeah, tungempata wewe pia tungechukua because she might have some other information.
Tungepita na yeye because anaweza kuwa na information. So tujapata huyo msichana but tumepata vitu yenye alikuwa ametutuma tumepata. Yeah. Hata actually tumepata na extra thing because tulikuwa tumepata na extra thing.
Next extra thing mazee.
Tulikuwa tunataka simu.
Yeah, hata reveal some tuko na
Yes, but tumeenda tukapata simu iko hapa na tukapata na extra thing iko hapa ndani.
ni extra thing. So stay tuned mazee, watch.
Yeah. Yes.
Watch utaona extra thing.
Extra thing. If you want to see the extra thing, just keep tuned.
Yeah.
Juu tulikuwa tunamkulia vako juu tunataka kujua ni vile kunaenda tufanye nini? Tumu double cross. So ndo tukarudi, si ndo nikapata kuziama na mededi. So which siwezi jua kama ni huyo jamaa ndo ako na Jonte saizi, sina information yoyote cause hizo ndo ya mededi.
Of which sahi hamjui penye Jonte yako.
Hata ukiangalia kwa simu saizi kwa life siwezi kudanganya. Na sitaki kudedi mimi. Na hii kazi hata nikikuwa tu free hivi manze mimi hata hii biashara nawacha kabisa. Nawacha kabisa. Cause mimi siwezi kubali nikufe juu ya Jonte ama nikufe juu hiyo tycoon na kuziwa mai na best yangu tayari washadedi. Kwa hiyo yaani madharau unanipea maji hivyo walai.
Hii maji kani
Si msaidie tuna maji nikunywe manze jo bana. Nakufa na kiu man. Na mimi nataka kuniua man. Sasa nataka kuniua na mimi tayari
Sasa sio ndio nini yetu.
kama hiyo ndio kitu nataka, kama ni kukufa unataka
information nawapatia.
Unatupatia information eh?
utakufa.
Nimewaelezea hadi kwangu. Si mmeingia mtaa. Mmekosa mama. Si ndio hii simu mmepata. Sasa
Hata si simu peke yake.
Na ulituambia mama yako na au kama simpata mlango iko wazi.
Unakumbuka mama yako amedinywa.
Ama uko kwenye nini wachawi mnatoka tu kama umeingia kwa nyumba shwa.
Mama wako ashadinywa by the way, for your information, uanze kulia hapo.
Juu kwa nyumba hakuna kitu.
Ashadinywa mbaya. Umechekule neighbor wako ako hapo hivyo, sijui ni hao ya mabati kaa hii.
natambua mama wa kwangu, natambua mama wa kwangu.
Ule neighbor wako unamtambua nini? Wewe kwenda huko.
Namtambua manze.
Wewe hujui Kanairo.
Nisaidie na maji, nakufa kiu.
Hatukupei maji.
Mnanimwagia maji baada mpe maji nikunywe.
Cheki tupatie kwanza information yote.
That is not, hiyo si fair manze though.
Ngoja.
I've already given you kila kitu kenajua.
Unatupatia information ndio tutakupea maji. That's the thing. Sawa? Information maji, information maji hivyo.
Manze hata sintakufa. Kwa yenyewe ni
Sawa, hiyo kukufa ndo nataka udedi.
Sasa ukidedi hiyo si shida yetu. Unajua bwana hata hiyo ndio aim yetu.
Hiyo kudedi si shida yetu.
Yaani ndio tunataka sasa hivi.
Andoi. Tunapanua mdomo kama nguruwe hapo pia unataka kukunywa.
saidie maji.
Ongea buda.
Unapanua tu mdomo hapa.
Nasikia kiu bana, nasikia kiu vibaya sana. I wish ungejua tu. Manze unasikia unataka tu maji kani chafu, nibebe basi nikunywe.
Wewe ulilia chakula tukakupatia, si
Chakula kidogo manze, mkate na maziwa ndogo manze. Na nimekaa siku ngapi?
Unalia ni ndogo.
Hizo dozi zenye ulipo ziko wapi?
Nimekaa siku ngapi manze?
Unalia ni ndogo.
Ngoja, hizo dozi zenye ulipo ziko wapi? Ulitumia mama?
Do bado tuko tulipo. Hii bizi ya Jonte bado iko imeivana. Kuna story mrefu hapo hivyo. Lakini si nimwambia ndio simu ndio kila kitu hapo.
Ni sawa, sawa. Fanya aje?
Story hadi umesema vizuri kuna story mrefu.
Cheki. Tuna story mrefu, fanya aje? Anza kutupatia story mrefu.
Hiyo story mrefu kwanza na niliambiwa wewe.
Sasa ndapitiaje story mwenyewe niko kiwa maji. Hata sikia sauti inapotea.
Sisi maji ni uhai, lakini sisi hatutaki ukue hai bro.
Haya, ndio hii maji basi. Hii imetosha, imetosha.
Unapatia aje maji? Leta uone.
Hii imetosha kuonyesha.
Wanakupea aje maji? Ngoja nikupee maji mingi.
Hii imetosha, hii imetosha.
Mimi ni mzuri.
Nisaidie maji.
Kwanza ba mimi hata mimi niko na huruma by the way.
Nisaidie tuna maji tafadhali.
Lamba hiyo, lamba hiyo maji, lamba yote. Usipolamba na kuchapa saa hii. Lamba.
Manze una utu manze.
Mimi ndio mzuri by the way, mimi niko na utu.
Manze jo, manze jo.
Maji ni uhai na mimi sitaki ukuwe hai.
Hiyo si ni madharau.
Wewe umeoa watoto wangapi?
Nisaidie tu na maji. Si ndio kila kitu ni
Umepeana watoto wangapi? Umepeana watoto wangapi? Hii ni simu na hii ni gani? Hii gani imeua watu wangapi?
Uko hadi na gani? Hii gani imeua watu wangapi? Hii gani yake imeua watu wangapi? Juu ulisema huna gani na tumepata gani?
Ama unataka kutuambia ni ya mama? Hii gani ni ya mama?
Ama ni ya mama?
mimi manze story ya gani?
Hani mama wako wako pia na yeye bana ni gaidi bro.
Mimi story ya gani mimi hapo mimi sijui. Mimi nimewatuma simu, sijawatuma gani, sijawatuma gani.
Sasa zimepatikana kwa nyumba yako ama umeplan? Eh?
Manze mimi nataka mniachilie tu niende zangu.
Imewekwa pale.
Mimi hata hii story ndaachana nayo.
Sawa, anza.
Si nimewapatia detail.
Umesema kuna story mrefu. Anza kutupatia story.
Baada hata mimi nachoka bwana eh.
Hiyo usiku yenye mlikuwa mmeendea Jonte, anzia hapo.
Okay, huyo kuzama alikam. Tunapiga naye busy ya watu. Huyo akaniambia kuna radi fulani iko na do. Nikamuuliza radi gani, akaniambia atanipeleka na rada.
Kuzomu gani?
Ule mtu tulipata amededi cause mimi najua tu exactly ni hao wase wamemtuma. Cause kama tulitafuta John tukamkosa na mimi na Kuzo ndo tulikuwa tunajua mahali Jonte yako. So
Mlikuwa mnajua mahali ako azin?
cause ilikuwa hivi. So vile akatupeleka na rada, tukapewa ganji ingine mrefu manze jo bana, nikakuta da.
Ongea lugha ya maana tu mrefu. Ganji mrefu ndio nini?
Nilipata yani wanatoa pesa, wanatoa do nyingi zile yenye mimi sijaishika tangu nianze hii bit.
Ganji mob. Eh.
Though mimi sijai kidnap wase wa bigi.
Mhm.
So
Una kidnapping tu watu hii.
Watoi.
hiyo ndo business nilikuwa nafanya. So hii mimi nikaona siwezi achilia hii kazi ni Kuzo ananiambia amepatiwa. Juu do inatoka nyingi. So vile tulichukua Jonte, si mimi na Kuzo ndo tulikuwa tunajua penye tumemweka, unaniget? Na hata ile time vile mtu ambush ni simu tulikuwa tunapiga na huyo boss. Akituambia tukishampatia Jonte ndo atafanya nini?
Of which hiyo time mlikuwa mnajua penye Jonte yako.
Atatupatia do. Hiyo time tulikuwa na Jonte.
Hata sasa unajua penye yako.
Sasa tulipata Kuzo na ameuliwa, ule mwingine jana. Sasa ndajua aje unless maybe ako kwa mkono yao mjamaa. Cause huyu jamaa alikuwa na offer do nyingi of which hata bado tujapatiwa do yenyewe. Ndo ni kama yeye ndo ataliua kuzo yangu. Juu si tulishangaa ile do yenye tunapatiwa na huyu msee ni do ingine nyingi. Hadi nilikuwa nimeambia mama nikipiga hii busy Ivan mimi nachora hii shughuli kabisa. So huyu jamaa ilikuwa tumepangana tupatane, hapa ndo tulikuwa tupatane, then tutoe Jonte. Jonte tulikuwa tukuje naye hapa. Tumwache hiding place tulikuwa tumemweka. Ndo mkatoa ambush mkano yule si yai. So sijui vile alienda, maybe walimuitisha Jonte ndo akawapatia ndo akamuua ama sijui nini. So okay, ilikuwa kwa mind yetu mimi na Kuzo, tukishajua mali huyu jamaa anataka kwenda kuuza stuff juu jamaa ni special, sijui ni wa nini, cause hiyo donye tunapatiwa manze, singekata na ni busy. Na nilikuwa nimesema hadi nachora hiyo kazi kabisa. Na sasa hizi kuzo yangu amededi. Ndio huyo mwenzangu mwenye tulikuwa tunapiga naye bado form, ndio huyo mmemchoma jana. Mimi tena mwenyewe mnataka kuniua. Na already nimewapatia everything, details zote ziko hapo. Siwadanganyi, kila kitu iko hapo.
Yeah, sasa hii inamaanisha uko free. Ongea.
So, sasa wewe
Unasikia kiu, si ndio?
Nasikia
mlitumwa mwende
Haya,
kiu mbaya.
mchukue.
unasikia kiu, si ndio?
Nasikia
Haya, kunywa.
Haya, lamba lamba. Lamba hiyo.
Haya, kunywa.
Sasa.
Kunywa tukiendelea.
Mhm.
So, wewe na kazini yako na ule jamaa mlitumwa mwende mkaibe Jonte.
tulituma twende tuchukue Jonte.
Mwende mkamchukue.
Yeah.
Na hiyo ni biashara nyinyi mko mnafanya hiyo biashara.
Si tujai kidnap msee mbigi, unanipata?
So mna kidnapping tu watu hii.
Watoi.
So mlikubali kwenda kukidnap Jonte juu ya do.
Hiyo donye tulikuwa tunapatiwa ni donye mimi mwenyewe tangu nianze hii shughuli sijaiguza hiyo do. Nikasema acha nipige hii biashara.
Ndio mlikuwa mnaenda kupewa pesa ngapi?
Okay, ilikuwa worth it cause mi hata nilishtuka. Unanipata? Mi hata nilishtuka na hiyo biz juu tulikuwa tunaambiwa tunapatiwa 300, hiyo ni compensation fee, alafu after tushampatiana 300K each.
300 million man, 300 300K.
Then after tusha complete na Jonte tunapatiwa nusu mita. Unanipata? Kila mtu akule 800 800. Sasa hii tukajiuliza na maboys wangu plus Kuzo, oi rada, kwani do huyu jamaa anapelekwa wapi? Kwani nini? Hakuna vile tunaweza jua manye tu double cross huyu mjamaa tuende si wenyewe tuuzie Juu tutapata do nyingi zaidi.
Oh. So nyinyi mlikuwa mkifanya child trafficking lakini saa business iliiva. So mlikuwa mnataka kudouble cross huyu jamaa.
Sasa mkaambia nani Jonte?
Yes.
So mlikuwa mnataka kudouble cross huyu jamaa.
Huyo jamaa unanipata?
Mchukue Jonte mkae na yeye.
Tukae na yeye, of which si ndo tulikuwa na si ndo tulikuwa na Jonte.
Sasa mtafute place alikuwa anataka kuwapeleka.
Si ndo tulikuwa tunajua mali yako, huyu jamaa hakuwa anajua. Na vile turudi tukapata kuzoa mededi, ni kama aliandwa. Akaonyeshewa ni aje. Juu hapa ndo tulikuwa tupatane na tukukua hapa, mlitupata huko tukiwa na huyo jamaa tukipiga simu. Juu tulikuwa tunamkulia vako, juu tunataka kujua ni vile kunaenda tufanye nini? Tumu double cross. So ndo tukarudi, si ndo nikapata kuzoea mimi na mededi. So of which siwezi jua kama ni huyo jamaa ndo ako na Jonte saizi, sina information yoyote cause kuzo ndo yeye amededi.
Of which sahii hamjui penye Jonte yako.
Hata ukiangalia kwa simu saizi kweli siwezi kudanganya. Na sitaki kudedi mimi. Na hii kazi hata nikikuwa tu free hivi manze mimi hata hii biashara ninawacha kabisa. Nawacha kabisa. Cause mimi siwezi kubali nikufe juu ya Jonte ama nikufe juu hiyo tycoon na kuzoa mine na best yangu tayari washadedi kwa hii biashara. So hivyo ndio ilikuwa, hata simu ndio hiyo hapo mnaweza angalia everything.
So umesema kila kitu iko hapo. Are you sure hizo vitu unatuambia ni ukweli ama unatuseremba, unatupima akili?
Nimesema hivi, nimesema simu ndio hii simu hapa. Ndio hii simu hapa.
So nyinyi ilikuwa after nyinyi kuchukua Jonte mkashangaa pesa ni mingi sana, so mlikuwa mnataka kudouble cross huyo jamaa.
Kwa alikuwa anatupatia do nyingi, sasa tulikuwa tunajiulizaje kama tuko watu watatu na tunakula 800K each. Huu kumaanisha huyu jamaa atauzwa do nyingi. Cause unanipata ni kama ni msee. Juu vile tuliambiwa huyo Jonte ni kama alikuwa msee sijui special ama sijui ni aje. Cause hadi tulipatiwa madawa in case kama unamtafuta na kwa hiyo within mwezi patana. Cause ilikuwa serious, serious business, yani ilikuwa biashara yani ile. Mimi hata nilikuwa nimesema nikimaliza tu hiyo biashara hivi na iachana kabisa. Nilikuwa nimeambia mama wa kwangu hivyo. Na kila kitu ndio hiyo hapa. Si unaona nilimwapatia direction hadi kwangu. Sijawadanganya. Maybe mmekosa mama, maybe ametoka, mimi sikujua.
Sasa hii ndio simu mmekuwa mkicommunicate na huyo jamaa.
Na hii ndio simu tulikuwa tuna communicate na yeye.
Na ile yenye ulitupa kwa maji, hiyo ilikuwa.
Hiyo ilitupa kwa maji, hata haikuwa ya maana sana. Juu hata ilikuwa tu tutupe kwa sababu ilikuwa ni phone ndo tunafanya nao double dealing.
Oh, so mko na simu makatululu mingi mkishafanya mnatupa.
Tunajua hii biashara inakuaga hivyo because tunakufuata fuata. Hata mimi nilishangaa ni aje mmetutokelezea man.
So umesema information zote ziko hapa ndani.
Information iko kwa simu hapo.
Are you sure with what we are saying?
100%, 100% iko hapo.
Na hii gani ya nani? Hii gani ni yako ama hii gani ya nani?
Hii gani ya nani? Ni ya
Hii gun ni yangu, lakini iko ya hii shughuli yenye tunafanya ya Jonte. Ilikuwa biashara yangu kando.
biashara gani? Buda kwani wewe?
Stuff kama
Uko na biashara ngapi bro? Sasa gani ilikuwa biashara
Buda.
unajua hii biashara inakuwaga na madouble dealing, unanipata?
ingine kando?
Unaona kama sisi tulikuwa tunataka ku double cross huyu jamaa tupate do ya Jonte, unanipata? Na uvichi ishaanguka hiyo biashara. Cause kuzoa amededi ni kama walimnyang'anya Jonte, siwezi elewa. Ule mwingine mlimchoma jana. Hii ndio huu hapa manzi, hata niko na kio mwezi nipatia maji, mnataka niwaue, mniue na kila kitu nimwambie ndio iko hapa.
Hatujakupea maji.
Hatujakupea maji. Mpea. Sasa fungua simu. Nataka kuona what is inside the phone.
Hii simu sisi wenyewe hatutakuuza, sawa? Ndio hii. Wewe mwenyewe ndio utaishika na uweke pattern. Fungua haraka buda bana. Taki tu waste hapa time.
Ingiza hapo ndani uchunguze.
Rudisha hapa ndani. Hapa hata ina operate tukiwa hapa. Ndio fingerprint zetu zi nini? Juu utashika hivi, utasomea.
Tajiguza.
Hapo inahitaji. Si unaona inahitaji? Inahitaji.
Sasa hapa ndo kuna kila kitu.
Ziko wapi hapo? Ni messages, WhatsApp wapi?
Hapa wapi?
Tulikuwa tuna text na WhatsApp.
Calls, WhatsApp.
Ha?
Kwa text na WhatsApp.
Inaitwa nani huyo jamaa? Hiyo profile?
Nimsave BB.
BB. Haya.
Ile WhatsApp.
Pata BB. Ameweka kwaka hivyo.
Ndio naangalia hapa BB. BB, mbona sioni BB hapa?
Nimesave na capital letters.
Oh, ndio hii hapa BB.
Bas. Eh. Hizi zote na mapicha.
Hizi messages zote.
Sasa hawa ni watoto wote mmepeana. Eh?
Eh.
Buda.
Kuna biashara ilikuwa.
Eh?
Hapo ndo tunacommunicatianga biashara ni tunafanya hapo.
Hawa watoto wote. Alafu kwa umetisha watoto wanne. Cheki mzee sasa.
So hizi messages za mwisho mwisho mlikuwa mkiongea na yeye. So huyu ndo mwenye ulikuwa unafaa kupelekea Jonte.
Kwani jamaa ni nani?
Ndio najaribu kuangalia huyu jamaa ni nani.
Ana profile pic?
Ana profile picture. Na hata hii namba ni kama iko private. Mbona namba yake iko private?
Sasa maybe anajua vile kulienda.
Yeye anaweka namba private.
Yeah.
Ndio hapa in the last talks waliongea na huyu jamaa. Akamwambia rada bro. Akamwambia safi. Mmepata ule jamaa mwenye nilikuwa nimewatuma? Yeah, mission imekuwa successful. Lakini lazima tuongee kidogo. Hiyo ni wewe ulikuwa unamwambia unafaa kuongea kidogo, ulikuwa unataka kumwambia nini?
Hapo nilikuwa nataka kumwambia kwa hiyo business tunapiga aongeze kitu kidogo kwa hiyo do.
Ongeze do.
Sikuwa nataka kumwambia direct.
Oh, so ulikuwa unataka kumwambia direct. Kwambia sawa, saizi niko busy, kwanza tutaongea baadaye. Kwanza tupige story ya biz kwanza. Sawa, mkamwambia sawa, biashara nayo ishaivana, so tukutane saa 9. Hiyo saa 9 ndo tuliwashika. Sisi tuliwashika saa 9.
Yeah, hiyo saa 9.
So tukutane saa 9. Na tukutane saa 9, lakini tuko na shughuli nyingine kwanza tutakuwa tunamalizia ndio tukutane. So hiyo shughuli nyingine nilikuwa yule mtu tuliwapata naye. Okay. Ndio tumalizane. Akasema ni sawa sawa. Na muharakishe, huyu jamaa ni very special. Kuna venye tunafaa kumaliza hii story haraka haraka. Nikamwambia sawa sawa bro. Na mbona Hii ni nini? Hizi ni lugha gani? Hizi mashembe tengeneze, hizi ndo lugha mnaongea ongea huko. Hii ni nini ulikuwa unamwambia hapa? Hii
Huyu jamaa ni gay buda.
Hapana.
Alikuwa anakatia.
Azi.
Eh.
Ni boss tu, ni lugha ya biashara.
Hey, hii ni lugha ya biashara. Sijui kutingili, sijui kunini. Kutingili ni nini?
Si ni kuhadisia kitu.
Kuonge hiyo ndio ni kuhadisia. Sawa, hata by the way kuongea na huyu jamaa sana hizi mambo. Sawa, naona hapo ulikuwa una call through WhatsApp. Bado tuangalie angalie huko chini.
Hata pia utaangalia hapo kwa messages.
Tena angalia kwa messages. So huyu ndo mkubwa, huyu jamaa muongea naye last hapa, huyu jamaa.
Huyo bibi.
Sasa huyo bibi ndo alikuwa anatuofa hiyo do.
Huyu bibi ndo mkubwa. Yeye ndo alikuwa anawapatia do.
Sasa hiyo alituofa hiyo do. So yeye hata si ndo ana receive na anakaa na Jonte anaenda kumuuza kwa msee. Mwenye vitu tulikuwa nataka ku double deal ndo tujue mahali penye Jonte anapelekwa, sisi wenyewe tumpeleke tupatie hizo pesa.
Sasa hata si bibi ndo anafaa kukunini.
Sasa bibi pale katikati yeye ndo kuchukua Jonte, of which sisi hatujui nani anampelekea. Yeye ni achukue Jonte kutoka kwa sisi.
Oh. Unajua huyu bibi?
Yuko namba yake.
Eh, bibi namjua. Eh, namjua.
Unamjua?
Unamjua, si ndio?
Unamjua. Sasa nyinyi mlikuwa mnataka ku double cross bibi.
Kwa nataka kumdouble cross.
Oh, so kumaanisha unajua bibi, unajua hadi kwake.
So bibi unajua hadi kwake?
Ah, huyu msee huwezi jua kwake.
But unamjua.
Namjua.
Mshai meet hadi.
Kisura.
Eh, shai meet naye kisura.
Then hapa, sasa tuangalie hapo kwa messages da. Huyu corporal ni nani? Huyu ni polisi.
Eh, huyo ni askari.
Eh?
Huyo ni askari.
Ndio msee corporal. Kwani mko na deal hadi na askari kwa hii deal?
Anakusaidia na nini? Mko connected buda.
Ah, huyu hata
Mko connected.
Bana wewe ongea ukweli bana.
huyo ni shughuli nyingine hata kando kabisa na hiyo ni mtu wa familia.
Ni familia.
Yeah.
Sasa utajua tu familia hapa. Mtu wa familia anakuuliza kama uliacha kazi.
Alikuwa anajua anafanya kwa kampuni ya nini? Ya mchele na huko hivyo town.
Cha mchele, alafu kacha ya mchele ukakuja kuua watu.
Wakuja kuua watu. Yaani hadi mko na mtu mwenye
Bogi wewe. Unajua hata nilikusikia hata ukuchapa leo buda, unajua tu kwa tunataka tukunini sasa hivi. Eh?
Lakini si mimi mwambie ukweli yote. Si tu niachie.
Wewe bado hujamaliza buda wewe.
bado. Sasa unataka kutupeleka kwa huyu bibi.
Kama bibi, huo bibi ndo tunamtaka sasa huyo.
Sasa bibi sasa ndio unataka tufinye yeye.
Huyo tunataka kufinya yeye.
Unasikia? Eh? Ukitufikisha kwa bibi buda tunakuachilia hai. Umesikia? Hiyo ndio hiyo sasa ni promise yetu. Fikisha kwa bibi utuambie ni huyu bibi.
Na tunakuachilia.
Buda. Eh?
Sawa.
Tutakupatia do utoke hii Kenya. Umesikia? Ujipate Kampala. Umesikia? Na usiwahi onekana Kenya tena. Eh?
Sasa huo bibi unatupeleka kwake, every information lazima tupatie huo information huo bibi.
Lazima na umwambie buda, cheki bibi, ambia hawa si ukweli juu atakumaliza. Umesikia?
Sasa huwezi jua kama yeye ndo aliua na kazi yangu.
Ni sawa.
Sasa tutawak na wewe kwa hii kazi, lazima tuende deep tujue penye huyo bibi anaishi.
Hatutaki kujua kama aliua. Eh.
Sawa.
Nashindwa tena. Lakini sijui kama tutampata kwa sababu kama huyu jamaa ni special hivi.
Sawa sasa.
We should be able to
Wewe bado unakaa hapa. Hata leo ukuli, leo unakaa njaa.
kama maji mnaninyima hata maji hapa
Dan, funga huyu
Maji
kunywa.
jamaa huko juu.
tumekupatia maji bana.
Maji hata ya kukunywa hata.
Funga huyu jamaa huko juu.
Mwaga hiyo maji hapo. Haya, mpatie hii chupa.
Maji ni wewe. Ndio kunywa.
Sasa hii ni yako, ni hii makende yako ni ndogo, najua utakojoa hapa. Nitatosha hapa na hii ni ya kukojoa, umesikia? Mkojo yako ukimaliza buda.
Funga huyu jamaa huko juu.
Umesikia?
Nisikia.
Amuka buda.
Weko kaa huko kwa kona huko. Ndo ya white.